Mikono yetu tuelekezee watoto wetu, tuwanenee baraka. Watoto tunafunga macho kabisa, tunaombewa, na pia unaweza ukaomba kama unajua kujiombea. Baba, tunakupa sifa na utukufu, wewe uketie juu sana, unatenda mambo makuu na ya ajabu. Uzao wa mwenye haki ni baraka kutoka kwa Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya baraka za uzao wa tumbo. Naombea watoto ukawabariki Bwana na afya njema na maisha marefu. Naombea akili timamu kwamba watakuwa wa kwanza wala si wa mwisho. Naomba kwamba ndoto zao zitatimia mia kwa mia. Naomba kwamba ukabariki wazazi wao, utakosa mali Bwana ya kuwalea katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mpango hata mmoja wa mwovu shetani ambao utapata mmoja wao. Naombea Bwana kwamba watakuwa wakuu kwa nchi, kwamba wataishi kutumikia, hakuna mmoja atapotea njia katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki na kuheshimu kila mmoja wao Bwana ataleta furaha kwa mzazi wake. Upewe sifa na uinuliwe milele. Hakuna mmoja hata mmoja atakosa karo na kutukuza Bwana wa mabwana. Nasema wamebarikiwa wakitoka na wakirudi, kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Amen. Glory to God. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, having all sufficiency.
In all things, and have an abundance for every good work.
Amen and amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Ni wangapi umebeba Biblia? Biblia, uko na Biblia? Inua vizuri kama mimi. Usiinue nusu, inua kama mimi. Kama uko na Biblia. Amen. Kama uko na Biblia, kitabu na kalamu. Sasa naona hapa tuko wasomi wengi. Uko na hizo tatu. Basi uko na mbili, kalamu na kitabu. Uko na kalamu na kitabu at least. Aha. Haujabeba chochote lakini uko umekuja, lakini uko. Inua mkono. Na kuona nitakuuliza swali. Pigia hao wameinua mkono makofi. Sikia. Please. Sitaki mdanganye. Huna kitabu, huna kalamu, huna lolote, lakini uko, inua mkono. Ama unaweza kuwa uko. Hebu inua mkono. Sasa nyinyi ndio tunatarajia. Inua mkono tu nikuongeleshe. Si nyote mko inaitwaje? Mnahitaji hiyo shule, hiyo level. Hii ya juu kidogo. Hawa ni wa ile inaitwa junior, si ndio? Si mnaelekea senior. Unajua seniors ndio wabebangi vitabu. Sasa nyinyi mtabeba sababu tunataka ukuwe unaandika ndio kuperform vizuri. Si ni sawa? Kwa hivyo Jumapili ijayo njoo na mahali pa kuandika. Uandike vizuri neno la Bwana na Mungu atakubariki. Sababu wewe ndio hata unajua kuandika kuliko hawa. Na so ukiandika na ukipitia ukidurusu itakuwa ya baraka zaidi. Amen. Kama utafanya hivyo, inua mkono wako. Kama utafanya hivyo sema amen. Asante sana, naye Bwana atakubariki kabisa. Na ukifanya hivyo naye Bwana akakupe akili nzuri, upite mtihani vizuri sana. Si ni kweli? So kutoka hapa tunaenda tuketi na wazazi wetu, hakuna kurandaranda, hakuna kuongea, tutulie tusikie neno la Bwana na Bwana atubariki. Si ni sawa sawa? Amen. Asante, tunaweza tukarudi.
Breathe on me, breathe on me, Holy Ghost power, breathe on me. Yesterday's gone, today I'm in need. Holy
Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku ya leo Bwana. Naomba nikishiriki neno lako, mafuta mabichi, kanipe usemi, kabariki kila mmoja wetu. Naomba ukanguze kila mmoja Bwana, naomba ukaponye wagonjwa, naomba ukakutane na kila haja kwa utukufu wa jina lako. Hakuna ambaye amekuja kwa hii nyumba ambaye atarudi jinsi amekuja, na kutukuza kwa maana mwaminifu. Naombea walio njiani, hakuna hata mmoja atacheleweshwa na chochote. Ninawatai wakafike Bwana na tukabarikiwe pamoja. Nakupa sifa na kupa utukufu Bwana, ukapata nafasi kwa maisha yako, kwa nafsi yako, kwa nafsi ya kila mmoja kwa hii nyumba, ukatamalaki mfalme mkuu. Na kushukuru kwa maana mwaminifu mwema. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. Sema amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Najua tuko hapa kumwabudu Bwana na kumtukuza na kumchezea na kumwimbia na kumshangilia kwa shangwe na nderemo. Amen. Kwa hivyo hatuko hapa kama tunajificha. Hata wale wako mbali wajue kuna kanisa ya JCC mahali hapa.
Hallelujah.
Nasema hata wale ambao wajui wajue kuna watu ambao wanamshangilia Bwana mahali hapa. Hata shetani ajue tuko hapa na hawezi akafanya lolote. Amen. Kwa hivyo tunaenda kumshangilia Bwana. Alafu tusikie neno. Sio ni nzuri? Sio ni nzuri? Kama ni nzuri sema amen. Kama ni nzuri sema amen.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna, hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Amen and amen. Jesus is Lord.
Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Oh my God. Jesus is Lord. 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 Oh my God.
Bwana makofi mazuri ya shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Hallelujah. Amen and amen and amen. Glory to God. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Ni wa kimataifa wanaenda mbali. Pokea jirani yako niaba yangu, msalimie, mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Salimia huyo mwingine, mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa sababu umekuja. Ameamini, unaona kama ameamini kama ako mahali pa sawa. Kama hajaamini, geukia mwingine mwambie uko mahali pa sawa na utabarikiwa. Amen and amen. Asante kupata Bwana akubariki. Unaweza ukaketi kama amekuonyesha mahali pazuri. Amen. Amen. I want us to go straight to the word of God, Ezekiel chapter 37. Ezekiel chapter 37. Oh, Jesus. I thank you, Lord. You made a way when our backs were against the wall and it looked as if it was over. You, yeah, and we standing here only because you made. You move mountain, you cause walls with your power, Perform miracles. There is nothing that is possible. And we standing here only because you made a way. Made a way. Glory to God. Thank you, Father. Ezekiel chapter 37, verse 1. The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord, and he set me down in the midst of the valley, which was full of bones, and caused me to pass by them around about. And behold, there was very many in open valley, and lo, they were very dry. Verse 3, and he said unto me, Son of man, can these bones live? I answered and said, O Lord, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy over these bones, and say unto them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus saith the Lord unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Verse 7, I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and bone came together, bone to his bone. Verse 8, and when I beheld, lo, the sea, the sinew, and the flesh came upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Verse 9. Verse 9. Then said he unto me, Prophesy to the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus saith the Lord God, come from the four winds and breathe and breathe, breathe and breathe upon the slain, and they may. Verse 10, I prophesied as I was commanded, and the breath came into them, and they lived and stood up upon the feet, an exceedingly great army. Verse 10, underline. Verse 11, then he said, We are cut off for our part. Verse 12, therefore prophesy and say unto them, Thus saith the Lord, behold, all my people, I will open your graves and cause you to come up out of the graves and bring you into the land of Israel. Verse 14, and shall put my spirit in you, and you shall live. Underline verse 14. And I will bless you in your own land. Then shall you know that the Lord have spoken and performed it, says the Lord. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3. Imetuonyesha ama bado? 2 Timothy chapter 3 verse 15. Tunaweza kuanza verse 1. Tusome kitu verse 1. Timotheo wa pili 3 verse this know also that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemers, disobedient parents, unthankful, unholy, without natural affection. Ehe, tusome pamoja. Next verse.
For in this sort they even which have good and good public had led away with perverse lust.
Verse 6, 7, verse 8. Now as Jannes and Jambres withstood Moses, so do these also resist the truth, men of corrupt mind, reprobate concerning the faith.
But they shall proceed no further, for their folly shall be manifest unto all men, as there also was. Verse 15. Verse 15. Tusome pamoja.
And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation.
Turudie, let us relax. Hii tuanze pamoja. Go.
And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness,
You can underline that verse also.
that the man of God may be perfect, throughly furnished
That the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all.
good works.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake. The breath of the Almighty. Hiyo ndio topic yangu leo. Amen. Amen. So the breath of the Almighty ama pumzi ya Mwenyezi Mungu. Nataka nianze kwa kuonyesha kitu kwamba kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoanza kuumba, uumbaji ulipoanza, maandiko inasema Mungu ama inatuonyesha Mungu alitumia neno. Genesis chapter 1 verse 1. Nasema Mungu inatuonyesha Mungu alitumia neno, let there be, kukawa nuru. Let there be. Lakini ilipofika wakati wa kuumba mwanadamu, hakusema let there be a man. Chapter 2 verse 7 of Genesis, kama unaweza tuwekea, inasema kwa hivyo Mungu akamtengeza mwanadamu kwa kutoka mavumbini. Na baada ya kumtengeza, maandiko yanasema akampulizia pumzi. Kiswahili inasema, nimefika hapo Genesis 2:7. Bwana Mungu, tusome,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi
akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, alafu ikafanyikaje? Kwa hivyo wakati tunaongea the breath of the Almighty, tunaongelea pumzi ya uhai. Sema amen kama umeshika kufika hapo. Alafu maandiko inasema Ayubu, twende Job chapter 33 verse 4. Anasema hivi, Roho aliniumba. Unajua maandiko inasema Mungu ni roho. Inasema the spirit of God has made me. Ama roho wa Bwana amenifanya. Roho ya Mungu imeniumba. Alafu anasema pumzi ya Mwenyezi unipa nini? Hatujafika Job 33 verse 4. Pumzi ya Mwenyezi Mungu unipa uhai. Amen. Na kwa hivyo kama pumzi ya Mwenyezi Mungu ndio inaleta uhai na ndio tunaongelelea leo, ndio maana nimesoma hiyo hapo 2 Timothy. Na kwa hiyo somo kubwa tulikuwa nataka kusoma verse 1:16 ambayo inasema all scripture, ama maandiko yote yametiliwa pumzi kwa kazi fulani. Number 1, nasema cha nisome, nasema kila andiko limepewa pumzi ya Mungu na lafaa namba 1 kwa mafundisho, namba 2 kwa kuonya watu makosa yao, namba 3 kwa kuwaongoza na kuwabadilisha katika haki. Sema amen. Kama bado hatujapotea sema amen. Kwa hivyo wakati tunaongelea the breath of God, tunaongelea pumzi ambayo inaleta uzima. Number 1, hiyo yote umeona inaleta kwa mwanadamu. Hakuna mmoja tumeambiwa kwa mawe. Ayubu anasema kwa mwanadamu, Genesis inasema kwa mwanadamu. Na huyu anasema pia, anatuambia maandiko imetiliwa hiyo pumzi. Hii maandiko imetiliwa pumzi si kwa sababu ya wanyama. Ni kina nani husoma maandiko?
Wanadamu. Hii ni wale ambao hawakupata nafasi kama mimi, kama wewe, kupuliziwa na Mungu direct kama Adam, tuweze kupata the inspiration from the scripture. Sema amen. Na kwa hivyo kama kile ambacho kinaleta uhai ni the breath ama ni hii pumzi ya Bwana, ni muhimu tuhakikishe kila wakati hiyo pumzi ya Bwana imetujaa ama iko ndani yetu, ili kama mambo yetu yataishi ama sisi tutaishi na tutimize hatima ya Bwana, tunahitaji pumzi ya Bwana ikuwe ndani yetu kila wakati.
Amen.
Na kwa hivyo ndio kitu nataka kuonyesha hapa mahali ambapo tumesoma Ezekiel chapter 37. Maandiko inasema mkono wa Bwana ukaniinua ukaniweka kwa wanda ama kwa mbonde. Na uliponiweka kwa mbonde, ile mbonde ilikuwa imejaa mifupa, na ile mifupa ilikuwa ni mikavu sana. Ile mifupa ilikuwa imekosa tumaini. Ile mifupa ilikuwa ni kama chapter yake imefungika. Na kisha Bwana akamuongelesha, akaanza kumuonyesha na kumuuliza maswali kuhusu ile mifupa. Akamuuliza, je, mwana wa Adamu, hii mifupa yaweza? Naye hakujibu tu kwa wepesi. Akamwambia, Bwana wewe ndiye unajua. Kuna mambo mengine Bwana mwenyewe ndiye anajua, ama mambo mengine Bwana za kuuliza ikawa una jibu ambao ni ya uhakika, na ile ambayo una jibu yake Bwana ako na jibu yake. Na kisha ukisoma the last verse, I think from that verse 13, verse 12 inasema, sorry, sema kwamba hii mifupa unaona si mifupa, ni watu. Huyu ni Mungu anamwelezea verse 11. Anamwambia Ezekieli kwamba hii mifupa unaona si mifupa. Kisha akaninua mwana akaniambia, mwana wa Adamu, tusome pamoja mifupa hii.
Nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa
Tunaona huko nyuma, tunaweza tukasoma 1 2 go.
ya mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Kisha akaniambia, mwana wa Adamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Kwa hivyo ni watu. Hii maona kuonyesha ni watu. Na anamwambia, tazama, wao husema mifupa yetu imekauka. Wanasema matumaini yetu yametupotea. Tumekataliwa mbali kabisa. Hao ni watu ambao, kwa hivyo tukiongea mifupa usianze kuona mifupa, usianze sasa mifupa iko na nini na mimi. Ndio maana nimeanza hii verse 11. Kwamba Mungu anamwambia hao watu wanasema sisi hatuna tumaini, tumaini yetu imekataliwa mbali. Kwamba wanasema mifupa yetu imekauka. Kwamba hatuna nafasi kabisa, sisi mambo yetu ni kuisha. Wakati hao wapendwa wanasema hivyo, tayari wako mateka kwa watu ambao hawawezi wakajitoa pale. Wako mateka kwa Babeli, watu wenye uwezo mkubwa. Na kwa hivyo kile ambacho ama ile hali ambao walikuwa wakawa wanaisema hivi. Na wakati ambao wanasema hivi, Bwana akaleta suluhisho kupitia kwa nabii. Kila mara Bwana akileta nafasi ama suluhisho, anaileta in form of word. Mara nyingi Bwana akikuinua mahali huko akuleta nafasi nyingine, kwanza ataleta neno. Atatuma neno, na ukishika ile neno ama ukisikia ile neno na ukitendesha kazi, mambo yako yanabadilika. Sema amenikupa. Kwa hivyo hao wapendwa wakiwa hiyo hali, Bwana akachukua nabii wake na akamuonyesha maono, akamwambia mifupa inaweza ikaishi. Akaangalia, akawa anajibu, akamwambia Bwana wajua. Kisha Bwana akamwambia anza kuitabiria hii mifupa. Tupeleke pale mwanzo mwanzo, tutabirie mifupa. Anza kuitabiria mifupa. Uiambie hiyo mifupa mikavu, sikia neno la Bwana. Toa nabii juu ya mifupa hii. Uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Aha.
Tuweze haraka please. Bwana Mungu tusome. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya.
Tazama, nitaitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Yaani Bwana ameanza kuongelesha mifupa, lakini in your mind kumbuka ni mifupa watu baki hapo hapo. Akaanza kuiambia, akumwambia ongeleshe uiambie enyi mifupa mikavu. Bwana asema tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Ile ambao haina tumaini, wale watu ambao hawana tumaini, wale wanasema hawana tumaini yao imekatizwa, Bwana anasema kuna kitu atafanya, atatia pumzi ndani yao na wataishi. Asemi atafanya mambo mengi, anasema nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nasema kwamba haya majira Bwana atatia pumzi ndani yako na utaishi. Haya majira Bwana atatia pumzi ndani ya mambo yako yanakaa yameisha na ataishi. Haya majira Bwana atatia pumzi yake ndani ya biashara yako na itainuka. Haya majira Bwana atatia pumzi ndani ya wito wako na utainuka. Bwana akatia pumzi ndani ya jamii yako na jamii yako inuke tena. Bwana atie pumzi ndani ya mambo yako na yachukue mkondo mpya. Mpendwa, sikia, haijalishi mambo inakaaje, kama unaweza sikia kile Bwana anasema, hata kama hali inakaa kana kwamba ni chapter closed, inaweza ikasikia neno la Bwana na ikapokea pumzi ya Bwana na ikaishi. Wakati maandiko na Adamu anatuonyesha wakati aliumbwa, alikaa pale kama mzuka. Mzuka ni nini? Zombe. Zombi. Kwa kizungu hiyo ni nini? Ama ndio hiyo tu. Katuni inaitwaje? Ndio nilikuwa natafuta Kiswahili. Kibonzo. Alikuwa tu anakaa hicho kibonzo. Lakini Bwana alipomtilia pumzi, akabadilika akawa mwanadamu. Akaanza kuishi. Na akawa mwanadamu mpaka hata sisi tukawa. Lakini kabla hii breath ijakuja ama hii pumzi ijakuja, alikuwa bado ni vumbi tu imekusanywa na ikawa structure nzuri. Sikia mpendwa, kanisa ikiwa haina pumzi ya Bwana, kanisa ikiwa haijajazwa pumzi na Bwana ikawa spiritual, ikiwa religious, inakuwa good structure, inakuwa kanisa imejaa watu ambao hawaendi mahali. Mpendwa akiwa kanisani hajajazwa Roho Mtakatifu, huwa bado the breath of the Almighty, kuna level ambayo hawezi akafika. Inakuwa ni structure nzuri imesimama, lakini bado inahitaji kujazwa na Bwana ili ifanyike kitu cha maana. Maandiko inatuonyesha hivi kwamba hii jeshi baada ya kutambilia mifupa ilisimama ikawa jeshi kubwa, lakini jeshi ambayo haiwezi kafanya lolote kwa sababu imesimama tu, haina uhai. Akaambiwa tabiria mpaka pumzi ingie, akaambiwa tabiria pumzi kuje kwa hii jeshi. Na wakati alitabiria the four winds, ikanjaa pumzi ya Bwana, ikawa jeshi ambayo inaweza pigana vita. Wakati pumzi iliwaingia, wakaanza the assignment, wakafanyika jeshi kubwa. Sema amen. Ndio nakuombea leo kwamba kila mmoja wetu Bwana atamsaidia. Hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu utajazwa, sababu hiyo ndio naongelea. That is the breath I'm talking about at this level. Kujazwa na Roho Mtakatifu, kujazwa na nguvu za Bwana ambazo zinawezeshaga watu kufanya na kufanyika. Na kwa hivyo maandiko nasema akaambiwa tabiria, iambie tazama. I wish ungeniweka pale. Ndio hata nikiruka. Akaambiwa itabirie mifupa na uiambie, enyi mifupa mikavu, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Akaambiwa inene Kule mwanzo mwanzo. Iambie utaishi. Bwana atatii. Bwana asema hivi, verse 5 inasema tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Huyu ni Bwana anamwambia Ezekieli atoe unabii kwamba nenea hiyo mifupa iambie nitatia pumzi na wewe utaishi. Na mimi nimekuja kukuambia leo, wewe ndio unajua ile hali ya kwako ambayo inakaa kana kwamba imekwama. Kama ni project ulianzisha ikakaa inakwama, Bwana anasema uitabirie wewe. Sema amen. Nasema ibada ya leo ni yako wewe kutabiria mambo ya kwako yapokee uzima. Ni wewe utabirie hiyo mambo ambayo yamekaa kama yana uhai, yapokee pumzi kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, maisha yangu pokea pumzi. Acha tutabiri kulingana na neno la Bwana. Nasema Bwana, sema wewe hali yangu, sikia neno la Mungu. Bwana asema hivi, tazama nitatia pumzi ndani yako. Sema biashara yangu, Bwana atatia pumzi ndani yako. Sema karia yangu, Bwana atatia pumzi ndani yako, nao utaishi. Sema kwa jamii yangu, Bwana anatia pumzi ndani yako, nao utaishi. Sasa nataka uiongeleshe, si ukiangalia. Kama unaiangalia ukiwa umefunga macho, uione ukiongelesha. Hiyo project Bwana atie pumzi ndani yake na ianze kuishi. Nasema hiyo biashara Bwana atie pumzi na ipokee uzima. Hiyo mambo ambayo imekwama Bwana atie pumzi leo na ianze kuishi kwa jina la Yesu. Akanenea mifupa, next verse. Na maandiko inasema alipokuwa anaitabiria. Tusome pamoja. Nami akatii Bwana. Tusome alipotii kafanyika kitu. Nikati, go. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama. Huyu ni Bwana anatabiria, hiyo mifupa imetawanyika kila mahali. Anasema nitatia nyama ndani yenu. Anasema kisha nami nitaleta nyama, nitawapea mishipa, nitaleta nyama juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kwamba mimi ndimi Bwana. Akaanza kutabia from zero. Next verse. Kisha alipokuwa anatabiri, maandiko yanasema kukawa na sauti na kisha mifupa kila mmoja ikaanza kuwa live. Alipoanza kutabiri, alipoanza kuinenea, ikasikia neno la Bwana. Sikia mpendo, hata yale mambo ambayo yanakaa kana kwamba yameisha, yanasikia neno la Bwana. Hata hiyo hali ambayo ukifikiria hauna uone mwisho na mbele na kando, bado inaweza ikasikia neno la Bwana na ikaishi. Nasema haya majira itasikia neno la Bwana na kutakuwa na mabadiliko ya ghafla. Akatoa unabii, na alipotoa unabii ikatendeka jinsi Bwana alikuwa amemwambia. Lakini ikasimama ikawa jeshi kubwa. Next verse. Ikasimama ikawa jeshi kubwa. Hata yeye akashangaa. Lakini akishangaa, Mungu akamwambia hii jeshi imesimama lakini ina pumzi, itabirie ipokee pumzi. Na alipotabiria the four winds, pepo, maandiko inasema ile jeshi ikajaa pumzi, ikaanza kupumua, ikaanza kutembea, ikawa jeshi kubwa. Na kisha Mungu akaanza kutabiria, akamwambia hawa ni Waisraeli, ni wale ambao waliona hawana tumaini. Akasema nitawapa tumaini tena, nitawapa kuishi tena, wamekaa kwa utumwa nitawarudisha kwa nchi yao. Sikia mpendo, hata kama hali yako haina tumaini, siku ya leo inapokea tumaini. Hata kama umeona kana kwamba hujui ufanyeje, kuna tumaini kwa maisha yako, kuna tumaini kwa hiyo jamii, kuna tumaini kwa hiyo ndoa, kuna tumaini kwa hiyo maisha yako. Hauwezi ukafa kama uko mgonjwa, hauwezi ukaishia kama vile wengine wanaishia, utapona. Nataka utabirie hali yako, nataka utabirie mwili wako. Sema mwili wangu, kupitia kwa mapigo ya Yesu wewe ulipona, na hakuna ugonjwa Hakuna silaha, hakuna utawala uko na nafasi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara yako, wewe ni wa kimataifa, utapanuka kabisa. Sema jamii yako, mtaishi kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema pumzi ya Bwana inajaa njia zangu na maisha yangu na jamii yangu na biashara yangu na wito wangu na taaluma na watoto wangu. Pumzi ya Bwana. Kama unaamini sema amen. Akaanza kutabiria mifupa, lakini ikasikia neno la Bwana. Wale wengine walikuwa wanaona ni chapter closed. Nabii akakuja akawaambia, sikia, vile mnasema Bwana anasema tofauti. Vile mnasema huko kwamba umeisha, si vile Bwana anasema. Akawaambia Bwana atawarudisha tena, Bwana atawapa tumaini tena kwa hiyo nchi ambayo mlionekana imeisha. Na hata nikwambie jambo, sasa hata unakisi hao Waisraeli tunaongelelea, usione hao wako kwa Biblia. Ukiona hawa sasa pia ni wale ambao unawasikiaga wanapigana na Iran. At the appointed time Bwana aliwaondoa na akawarudisha kwa nchi yao. Sasa hivi wako kwa hiyo nchi. Tukisoma hii maandiko tayari hiyo neno lilitimia kwao, wako kwa hiyo nchi. Hao ambao walikuwa wako as an expert. Si kwamba tu Bwana aliongea na haikutimia. Sasa hivi wako, sasa hivi tunaongea, wako kwao, sababu hii andiko lilitimia. Na hiyo ni kukuambia kwamba neno la Bwana halitaanguka bure, litatimia mia kwa mia kwa maisha yako. Na kwa hivyo kama hawa walisikia na ikatimia, wakati mambo ilikuwa hopeless, Mungu aliinua mtu mmoja na akampeleka kwa mbonde, kwa sababu alitaka kumpea silaha ambao ni neno. Akamwambia, sitakupea mtungi wa mafuta na maji uende ukuzia kila mmoja ukimpea, lakini akupea neno moja ukasimame uambie hivi. Akampea neno. Hiyo hali yako mpendwa inahitaji neno la Bwana peke yake. Hakumwambia ndio uambie na uwapake mafuta. Niambiwa simama tu na useme kile ambacho nakwambia. Na ukisema hicho, ile matunda ambayo itatokea hata 2025 watu watakuwa wanajua kuna Israeli Mungu aliongea neno na akatimiza. Na wako si historia wako sahihi. Sema amen. Na kwa hivyo Mungu kwa hiyo hali ambayo ni ngumu watu wa maisha akatumana just a simple word. Hakutumana hata neno nyingi. Hakutumana hata mahubiri mengi, just a word, prophesy. Akamwambia sahi ni wakati wa kutabiri, kuongelesha hali, si wakati wa kunyamaza. Mara nyingi watu wakiona hali wananyamazia, wanasema mimi na hali yangu. Ama wengine wanaanza kuongea kama hao Waisraeli wakisema sisi tumekwisha. Lakini Bwana akamwambia kile kinahitajika ni sauti ambayo ni tofauti, ni sauti ya kinabii ya kutabiri uzima. The power of life and death is in your tongue. Salimia jirani mwambie the power of life and death. Mwambie nguvu ya uzima na mauti iko kwa ulimi wako. Unaweza ukatabiri uzima ama ukatabiri mauti. Mara nyingi watu huongea maneno na kawa kumbe yakatimia. Kuna kitu inaitwa self-fulfilling prophecy, ambao mtu anaanza kusema hii mimi hata sijui itaisha. Si sasa hivi ndio tunaenda, si mimi nitaisha. Si vile nitaenda hivi nitakuwa mgonjwa. Shetani anasikia anasema, this is his target, anatuma. Anasema si nilijua tu. Sababu ulianza kutabiri huko. Lakini Mungu akamuonyesha kile ambacho unahitaji is a different voice. Hawa wamesema hivi, lakini nahitaji niinue sauti nyingine ambayo inaongea kile ambacho naona. Kile ambacho wanadamu wanaona si sawa na vile Bwana anaona. Nasema vile wanadamu wamekuona, Bwana amekuona tofauti. Na Unahitaji ni kusimama kama nabii ujitabirie. Maandiko inasema kwamba kama una wewe, the spirit of prophecy is in you. Na kwa hivyo unaweza ukasimama na ukatabiria mambo ya kwako. Kama una nabii, sikia mpendwa, hauhitaji nabii atokee mahali kwingine aanze kukutabiria. Hauhitaji kutafuta mama wa kukuonea mambo yako. Wewe mwenyewe unahitaji mchungaji ambaye anapatikana kwa kanisa akufundishe neno la Bwana, kwamba Bwana ameweka uwezo ndani yako, na wewe ukipokea hiyo neno utembee kwa hali yako, uiambie hali yangu, sikia neno la Bwana utaishi. Uiambie biashara yangu, sikia neno la Bwana, hautaishi hapo, utapanuka. Uongeleshe maisha, uiambie hautakwama, nitaishi. Utabirie jamii, uiambie jamii yangu mambo lazima ibadilike. Utabirie hali yangu, useme hali yangu, wewe sikia neno la Bwana. Lazima ukuwe nabii wako. Kama hakuna nabii anakuja, usitafute. Usitafute mmoja kwa maisha mengi kwa miaka mingi, lakini haya majira, sikia neno la Bwana. Lazima utaishi, lazima utabadilika. Utabirie ufukara, waambie minyororo yako imevunjika. Sema kila ufukara, kila roho ya umasikini, majira yako imekwisha, hauwezi ukanifuata tena. Unatabiria mambo yasikie neno la Bwana vile Bwana anasema. Na alipotabiri, maandiko inasimama, ikasimama, ikawa jeshi kubwa. Kumbe ni jeshi kubwa shetani alikuwa ametuma roho ya upofu ili wasione, lakini iliposimama ikawa jeshi kubwa. Si kusimama ikuwe jeshi tu, nifanye kazi ambayo Bwana alikuwa anawaitia wafanye. Sikia, hawa wapendwa, Bwana alikuwa na ajenda kubwa na wao, kubwa sana. Hawa ni Waisraeli ambao Mungu anawainuanga tuone kama kanisa, lakini shetani akawaonyesha nyinyi mmekwisha, mmekatizwa, hamna tumaini. Lakini wakati anaonyesha hivyo, Bwana akainua nabii akawaambia, bado nyinyi ni jeshi kubwa, mmejiona hamfai, lakini mu jeshi kubwa. Salimia jirani, mwambie jirani yangu, wewe ni jeshi kubwa. Mwambie unaenda mbali sana. Mwambie hatima yako ni kuu kuliko vile unaonekana. Kama anaamini sema amen. Mungu akamwonelea akamwambia tabiri, tabiri, tabiri. Hakumwambia chukueni bunduki mpigao watu. Amwambia neno langu linatosha. Just prophesy. Hata hakumwambia utabiri na watu. As he prophesied, akaona ikitendeka. Nasema hata wewe ukinenea hali zako utaona zikitendeka. Hilo unahitaji ni kuamini neno la Mungu. Sikia? Hata uhitaji kusimama utetemeke. Hata uhitaji kulia hewa. Simama utabiria hali, ambie sikia neno la Bwana. Itasikia mpendwa. Hahitaji hata sarakasi. Ni kuamini neno la Bwana kuichukua. Umwambie Bwana nimeamini, acha itendeke kwa hii hali. Na ukiamini utaona mambo. As you prophesy utaona ikibadilika. Acha nikuonyeshe jambo. Hii maandiko ambayo tumesoma inasema kwamba maandiko yote yametiwa pumzi ya Bwana. That breath, verse 16 of 2 Timothy chapter 3. That breath, hiyo iko inspired. Ama hiyo imetiliwa pumzi na Bwana, inaleta uhai. Kwa hivyo wakati unainena neno la Bwana, linapita bunduki, linapita silaha zote ambazo unajua, sababu limetiliwa pumzi na Bwana. Kwa hivyo wakati ambao umeamini neno na kulisema, linaleta matunda mengi, linaleta matunda mazuri. Sema amen. Lakini acha nikuonyeshe kitu. This breath of the Almighty. Acha nieleze kitu kwa haraka hapa. Acha nifundishe na kitu kadogo alafu tumalizie. Hii pumzi ya Bwana kama utaona ikifanya kazi kwa maisha yako, kuna kitu hapa ujue. Kuna nguvu inapeana maandiko uwezo ambao si wa kawaida. Na hiyo nguvu ni the power Of the Holy Spirit. Kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba enda mkae Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu. Na akawaambia wakati Roho Bwana atawajaza ama Roho Mtakatifu, mtapokea uwezo. And you shall become, you shall receive power and you shall become. Kwa hivyo bila kujazwa Roho Mtakatifu, kanisa itakuwa kama jeshi ambayo imesimama, haiwezi ikafanya lolote. Kama mpendwa bado hajajazwa Roho Mtakatifu, he is devoid of power. Hata ile mapepo ambayo yamelemaa, yale mapepo kiwete yatamuonea, sababu hajajazwa Roho Mtakatifu. Ni aibu kubwa kuona pepo ambayo ni mtoto na ni pepo mtoto amelemaa na anakusumbua. Anahakikisha haulali, lakini ukafunguka macho ukamuona. Ni mtu hata ukipigana kidole moja anakufa, lakini anakuhangaisha miaka na miaka, sababu amejua the weakness. Lakini angalia, akasema you shall receive power, Acts chapter 1 verse 8. When the Spirit of the Lord has come upon you. Hiyo ziweke, tuweke Exodus chapter 31 kuonyeshe kitu hapo. Verse 3. Akawaambia mtapokea uwezo Roho wa Bwana akija juu yenu na mtafanyika. Sasa huyu Exodus chapter 31 anasema hivi, Kutoka 31 anasema nami nitamjaza roho yangu. Huyu ni Mungu anasema nitamjaza roho yangu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo yote katika kazi ya kila aina. Wakati Mungu anataka kufanya kazi ya kumaanisha kujenga hekalu, alisema nitatia roho yangu, the empowerment, nitamjaza. Haitafanywa na mtu ambaye hajajazwa. Huu ni wakati hata kabla wakati wa kujazwa, Mungu akaviolate protocol, sababu kuna empowerment inahitajika ili kazi fulani ifanyike. Akasema nitamjaza naitwa Bezaleli na roho yangu ili ajawe na hekima na maarifa na ujuzi wa kufanya kazi ya mambo yote ambayo inahitajika bila kung'ang'ana. Wakati mtu amekuwa empowered ama amepuliziwa hii pumzi ya Roho Mtakatifu, inakuja kuempower, si kuongea tu na lugha na inaisha. Inakuja kutia nguvu ili uweze kufikia hatima yako, ili uweze kufanya kile ambacho Bwana alitarajia ufanye, ili uweze kufanyika jeshi, ili uweze kupenya hata katikati ya vizuizi vingi. Sema amen. Kwa hivyo wakati ambao tunaongelea pumzi ya Bwana, I want us to uone ni Roho wa Bwana anakuja ndani yako ili akuwezeshe, ili akuwezeshe kuinuka, ili akuwezeshe maisha yako yabadilike. Sikia mpendwa, kama wewe kama mpendwa utamwona Mungu akikuinua ufanyike kile ulifanyika, akikuondoa mahali pa chini kabisa, akubariki kifedha, ukuwe tajiri mkubwa. Nasikia kutabiria watu wakuwe matajiri. Nasema Bwana atakuinua ufanyike milionea. Bwana, ukiona na jirani yako asemi ameni, muondokee. Anaweza akakuambukiza roho ya kukaa masikini, na kwa hii nyumba utakuwa masikini hata kama utaki Bwana akakubariki ukainuke kabisa, kwa sababu umekuja kwa mlima wa Bwana. Maisha yako Bwana akakuinua kabisa, akakubariki ufanyike milionea. Lakini kama itafanyika, Mungu atakupea kitu moja. Na angalia, hii ndio Mungu apeanga watu. Deuteronomy chapter 8 verse 20, verse 18. Nasema you shall remember kwamba ni Bwana anakupea uwezo wa kufanya ama to make wealth. Kwa hivyo kutengeza utajiri, akili yako iko limited. Ni Bwana anapeaga watu uwezo. Ndio maana unang'ang'ana, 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 lakini bado kile unatarajia bado haijaonekana. Lakini ukijua hivyo utabadilisha mambo. Kabla hujaanza unamwambia God empower me today. Inakuwa ni maombi yako kila siku. Ukianza siku unamwambia Bwana give me power, bali utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupae nini za kufanya nini za tusome sisi wote pale nyuma.
Kupata utajiri. Bali utakumbuka Bwana Mungu wako,
Uwezo wa kupata utajiri ili afanye imara agano ile ambalo aliapa. Wale tulikuwa hapo la Sunday nafikiri jioni ama ni Focus, na wanajua chenye tunaongelea kwamba Mungu anakupa uwezo, na kama uko utaangalia hiyo nini u revise iko kwa YouTube Focus ama Miracle Service, kumbuke ni gani. Mungu anakupa uwezo wa kufanyika. Wengi tunapokea uwezo lakini tutakuwa hatujui wa kufanyisha. Hapo ndio tutaanza jioni tujue jinsi ya kufanyisha uwezo ambao Bwana anatupea. Lakini kwa sasa nataka nikuonyeshe kwamba Bwana huwa anakupea advantage inaitwa uwezo wa kufanyika. Kile ambacho kinaleta utofauti ni baada ya kupewa uwezo. Kuna wengine hawaupokei, na wasipopokea wanakuwa tu ni wanadini, wanakuwa hawana tofauti na wanadini wa kawaida, wanakuwa wako na form of godliness ambayo tumesoma pale, but denying power. Mtu yeyote ambaye anakataa Roho Mtakatifu ndiye huyo tumesoma pale. He has a form of godliness but he has denied the power, which maandiko yanatuambia you shall receive power. Kwa hivyo kama hajapokea na wengine wanasema si lazima, ni huyo anaongelelewa na maandiko. Najaribu tu kuelezea, naelezea tu ujumbe ndio upate kila mmoja aelewe na ujue mahali uko na ujipime na neno la Bwana ndio ujue mahali unaenda. Lakini kama utafanyika kile Bwana anahitaji, Mungu anasema the first thing is to be empowered by the Spirit of God. Sema amen. Na kisha baada ya kupokea huo uwezo, maandiko inasema you become. Kama utatimiza hatima yako, empowerment is vital. Na sasa hata nikuonyeshe jambo hapa alafu nimalizie. Huku kujazwa Roho Mtakatifu, baada ya kupokea kunjazo, baada ya kupokea nguvu, unahitajika kila mara ukae ukiwa tayari, ukae ukiwa unaongozwa na Bwana kila hatua yako. Kama uko pale sema amen. Unahitajika ukuwe mtu mwenye hekima. Wajua, acha nieleze kitu hapa alafu nimalize. Kwa nyumba ya Bwana, sikia hapa, angalia hapa. Mungu aliambia Nuhu hivi, jenga safina na ujaze wanyama wote. Akajenga safina na akajaza wanyama wote. Si ni sawa? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja sema amen. Pale kwa ile wanyama kulikuwa na sungura, kulikuwa na nguruwe, kulikuwa na fisi, kulikuwa na simba, kulikuwa na wote. Lakini wote baba yao alikuwa ni mmoja, anaitwa Nuhu. Si ni sawa? Si ni sawa? Sasa kama wote wako na baba mmoja anaitwa Nuhu, ambaye Bwana ndiye amemuinua wasaidie. Nataka nikuonyeshe kwamba hivyo ndivyo kwa nyumba ya Bwana tuko. Kanisa ya Bwana imejaa all kinds of people. Sema amen. Lakini wote ni wa Bwana. Na Yesu anaigawanya, anatuonyesha hata anatuonyesha kwa mfano, anaigawanya mara mbili. Anasema kuna wengine ambao ni wenye hekima na kuna wengine ambao ni wapumbavu. Na anasema wale wenye hekima husikia neno na kulitenda. Na anasema watafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwa mwamba. Unajua hiyo maandiko, Matthew chapter 7 verse 24. Kisha anaendelea kuigawanya further in the book of Matthew chapter 25. Anasema wanawali 10 walijiandaa kwa harusi. Hiyo ni kanisa ya Bwana. Na inasema watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa werevu. Na akasema watano hawakubeba mafuta yao. Lakini wakati bwana harusi alikuja, alipata wale ambao wako tayari ndio waliingia. Kwa sababu wale wengine wanasema waliwakisha taa, Ikakataa kuwaka sababu haikuwa na mafuta. Acha nikuonyeshe kitu hapa alafu tuone kwamba hao watu ambao tunaona tunaambiwa ni watu 10 ni kanisa ya Bwana ya leo, na anatuambia wote wako wazuri, walikuwa tayari kwa harusi. Harusi haikutangazwa leo na kesho, walichukua muda wakajiandaa, perhaps miezi 6, lakini the appointed time ilipofika wakawa bado hawajalipa gharama ya kutosha kwa ulimwengu wa kiroho, wakafungiwa nje. Watano wakiingia, watano wakafungiwa. Na tukiona hivyo tunasema hawa watu nao si wangenunua mafuta. Ni kanisa ya leo. Na hii mafuta nataka nikuonyeshe hiyo mafuta alafu tuombe. Maandiko inasema hivi, tuweke Proverbs chapter 20 verse 20 si 24. Maandiko inasema the spirit of a man is a lamp, ama roho ya mtu ni taa ya Bwana ambayo anaitumia kuchunguza even the innermost part. Acha nione kama nitaipata. Should be Proverbs chapter 20 verse 27. Some pamoja. Kwa hivyo pumzi ama roho ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Salimia jirani mwambie kuna taa ya Bwana ndani yako. Salimia huyu jirani huyo mwambie kuna taa ya Bwana ndani yako. Angalia huyu mwingine mwambie ndani yako kuna taa ya Bwana. Mwambie vizuri, na hiyo taa ya Bwana iko ndani yako, haifai kuisha mafuta. Sasa hiyo mafuta si mafuta ile ananunuliwa kule dukani, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema amen. Kwa lugha nyingine Yesu alisema hivi, it shall come to pass in John chapter 20. Sasa tumekuwa hapo. Kwamba siku za mwisho nitamimina roho yangu kwa watu wote, kwa wenye miili, kwamba nitajaza taa zangu zote mafuta, na hiyo taa ikijaa mafuta they shall prophesy. Ay, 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 ay. Nasema taa yako ikijaa mafuta utatabiri. Taa yako ikijaa mafuta utatabiria mifupa na itasikia unabii wa Bwana. Taa yako ikijaa mafuta ya Bwana utafika hatima yako bila kuzuilika. Taa yako ikijaa hii mafuta utafanya mambo makubwa. Akasema siku za mwisho itamimina roho yako. Kwa hivyo it is the anointing of the Spirit, si anointing ya chupa. Na hiyo anointing tunaambiwa Bwana huwa anaimimina kwa wote wenye miili. Kwa hivyo kwa lugha nyingine anamimina kwa hiyo taa yake ambayo iko ndani yako. Na anasema akimimina they shall prophesy. Wataona maono, wataona vizuri jinsi Bwana anavyoona. Na kisha wakiona wakitabiri, uvuvio utakuja, ama watatenda mambo makubwa. Kwa hivyo hiyo taa Mungu anatarajia kila mara ijae mafuta. Wakati imeisha mafuta, kile kinafanyika ni kwamba hatima ya huyo mtu, unaona hao wapendwa walikuwa, tunaambiwa walikuwa 10, lakini hiyo taa ya Bwana ilikuwa ina mafuta. Kwa hivyo wakati ambao ni wa kuingia kwa hatima yao, taa ikawa ina mafuta, wakazuilika. Nasikia hapa mpendwa, Mungu anapenda wenye hekima, hapendi wapumbavu pia. Sababu hao walipo mlango ulipofungwa wakuja wakambishia wakamwambia Bwana Bwana. Sikia hiyo jina nzuri sana. Bwana Bwana. Kawaambia siwajui. Kwa lugha nyingine, hii harusi si ya wapumbavu, sitaki mpumbavu. Akasema only the wise, wale ambao hujitayarisha, wale ambao wanakaa taa zao zikiwa zimejaa mafuta, ndio wanafikanga hatima yao, ndio Bwana anatumianga. Sikia, majira mengi, mara mingi Mungu ana watu wake wapendwa hujitayarisha for the appointed time, lakini majira ikifika, Mungu akifika kumtendea, kumbariki, anapata taa ina mafuta. Requirement wakisha taa tuone ndio test.
Mpendwa, anawakisha inazima. Malaika amesimama anangojea taa iwake uqualify. Inazima. Sababu haina mafuta. Kwa sababu there is not, hakuna anointing of the Spirit. Kwa hivyo inakuwa hata maombi haiendi. Inakuwa kitu kidogo na inaacha. Hata kama umebidikaje mpendwa, usikubali at any given time taa yako ikose mafuta. Usikubali kutembea ukiwa mkavu mkavu kila wakati. Jinjaze njaa hiyo, njaza hiyo taa ya Bwana iko ndani yako with the anointing, sababu itakufungulia nafasi, ndio itakufanya ufike mahali Bwana anahitaji ufike. Niliambia wapendwa hivi, ili nielezee vizuri uelewe. Hii taa, acha nikuonyeshe kitu. Hii nafsi ambayo tunaongelea ikiondolewa ndani yako, hautaishi, utakufa, utaitwa the late. Si ni kweli? Tuko pamoja. Na kwa hivyo, kwa lugha nyingine, hii ni engine, wewe ni gari ambao una drive. Kwa hivyo wakati ambao haina mafuta, gari ikiwa na mafuta iendi mahali, si ni kweli? Itazima. Na kwa hivyo unaambiwa wakisha twende basi, haiwaki sababu ina mafuta. Hivyo ndivyo inafanyika in the realm of the spirit. Na wapendwa wanakaa mahali pamoja. Bwana amekuja kupromote, kuwatendea, anawaambia wakisha gari basi tupae. Anakuwa he cannot ascend the spirit. Hawezi akapaa kwa mlima ule ambao ni mlima Zayuni. Unajua kama ukujaki baada ya jioni mambo mengine nikiongea unasikia kama tunaongea Proverbs. Tuliongea upon the mountain. Inakuwa huwezi ukapaa, na maandiko yanasema who will ascend. Gari ikiwa ina mafuta haiwezi ikapaa. Na kwa hivyo kama hiyo taa ya Bwana ina mafuta, mpendwa anakuwa ile safari Mungu amemwandalia iwe haiendeki. Anakaa mahali pamoja anakwama. Hata akiomba, hata akiomba, anakwama. Lakini mafuta, angalia vile inakuwa. Inakuja kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, that is the anointing of the Holy Ghost, ama the oil of the Holy Spirit. Number two, by refilling continuously, kila wakati ujijaze. Inajazangwa mahali pa maombi. Unajijaza wakati uko kwa maombi. Ukisikia mikesha, usilale, njoo tukeshe pamoja. Verse inasemaje hapo? Hiyo verse ya mwisho pale pale. Tuko Matthew chapter 5, I think verse 9 10 hapo. 8 8 9 nasemaje? 9. Wakasema tungawie kidogo. Sikia, turudi hapo. Wale wapumbavu, tusome pamoja kwa sauti. Unaona hapo tu. Wale wenye busara, wale wapumbavu hawaombangi kitu kikubwa. Sababu hata hataki, anaomba kidogo, hata akigawia ikiingia itazimia huko. Sababu hataki mengi kidogo. Ya kwamba mpendwa ameridhika na kutembea little anointing. Ya kwamba unaridhika, nataka tu riziki ya leo kidogo. Lakini Bwana anasemaje? Au pua nitamimina bila kipimo. Hiyo ndio sehemu yako kumwambia Bwana sawasawa neno lako, nijaze bila kipimo, si kidogo. Ndiye kitu zaidi kidogo. Sikia, kile ambacho tunaweza tukasaidia, wajua, tuseme hii ni taa. Tuseme hii ni taa, pastor, shika hii ni taa. Hii pia ni taa. Sisi wote tuko na taa. Kile ambacho tunaweza tukasaidia kwamba hii yako imewaka, acha nikuhakishie, uko na mafuta eh. Kile ambacho unafaa utuombe ni kwamba mimi naomba, lakini nahitaji reinforcement. Hiyo ni kusema unahitaji kuhakikishiwa moto. Hii yako inawaka, acha nikuhakikishie. Iwaki, hii ikiwaka zote zitakuwa zinawaka. Lakini kama hakuna mafuta, hata tukijaribu kuiwakisha haitawaka. Tutakaa pale. Na kwa hivyo unahitaji ujae mafuta ya kila wakati. Hiyo hata kama unasema ni bado unahitaji reinforcement, Tunaangalia kuna mafuta hiyo ni sawa, tutaomba pamoja. Lakini wale ambao hawana inakuwa tusaidia na kidogo ambayo itazima. Lakini angalia hapo vile Yesu anasema. Yesu anasema hivi. Wajua hii sikia mpendwa. Hii mambo yote Yesu ambaye alikufa alinikufia mimi na akakufia wewe. Hakufa kifo tofauti ya pasa na mpendwa. Na yote ambayo alisema tutafanya, alisema tutafanya makubwa hata kuliko yale alisema. Alifanya yeye. Hakusema wachungaji watafanya. Alisema wewe, those who believe wote. Kwa hivyo uko hapa kwa hii class ya wale ambao, twende next verse, ya wale ambao Mungu anatarajia wafanye. Lakini qualification ya kufanya mambo makubwa, number one is the anointing of the Holy Spirit. Na pia kujaa mafuta ya Bwana kila wakati. Lakini Yesu akawaambia hivi, lakini wale wenye next verse, wale wenye busara wakakataa. Akasema haitutoshi sisi, hatutaki utukwamishe ukikwama, nendeni mkatafute. Kwa hivyo hiyo inakwambiaje mpendwa? Kujiandaa, unajiandaa na mapema. Unakaa kila wakati ukiwa tayari. Sababu wakaingia pamoja naye. Next verse, verse 14 nasemaje? Hamna mfano wa watu walie. Verse nyuma kidogo, verse 12. Verse 12. Akajibu akasema, mimi nawaambia siwajui nyinyi. Aha. Tusome sisi wote kwa sauti.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Sikia mpendwa. Hii neno inasema basi, kwa lugha nyingine kesha ukiomba. Kwa lugha nyingine kaa ukiwa tayari. Kwa lugha nyingine kaa ukiwa kila wakati taa yako imejaa mafuta, kwa sababu hujui siku, haujui saa ile ambayo Bwana atakujilia. Sasa hivi sasa nimalizie hapo. Bwana amesema hivi, aliwaambia Waisraeli kupitia Yoshua, jitayarisheni kwa siku 3 tutavuka mto Yordani. Na kwa hivyo ni kuambia yule ambaye hatakuwa tayari atabaki. Hivyo ndivyo Bwana ametuongelesha, akasema kwa miezi 3 mjiandae. Kama ukushika vizuri shika sasa. Wakati Bwana alisema in 3 months he will change your story. Ni kwamba alisema kwanza anza kujiandaa kwa mabadiliko makubwa. Na mimi nimekuja kukuambia hata hiyo majira imebaki, endelea kujitahidi na kujiandaa, kuandaa moyo wako na nafsi yako, kujitayarisha, kuposition yourself ili Bwana akuinue, abadilishe mambo yako. Ujiandae kila wakati, sababu haujui siku wala hujui saa ambayo Bwana atakuja kukuinua. Kila wakati ukae ukiwa unatarajia, sababu hujui siku, haujui saa ambayo Bwana atakuja kutimiza neno lake kwa maisha yako. Haujui siku, haujui ni saa gani. Hiyo inakuonyesha kwamba watu wengi Bwana huongea neno, lakini wanakosa ile siku amekuja ama saa amekuja kuwatendea kutimiza neno, anawakosa. Anakosa, anapata wameondoka kwa nafasi. Malaika anakuja anasema huko mlituma hata hakuna mtu. Kwa hiyo bado ulikuwa umesema nileta muujiza, hayuko. Kwa ile kazi ambayo ulikuwa umempea bado haijafanyika. Amekosa. Mahali ambapo alikuwa anatarajia hajafika. Alikosa siku ya kutembelewa kwake na saa. Kwa sababu gani? Taa hiyo yote ina connect ni ile taa yenye kuwa na mafuta. Taa haikuwa na mafuta. Kwa hivyo akakosa nafasi yake. Lakini Yesu anatuonya kwamba kama hawa wenye ambao walikosa, hata sisi everybody, Mungu hana upendeleo, anaweza akakosa, lakini ilifanyike kwa mfano kwetu, ili tukae tumejitayarisha, tukae tuko tayari, ili tusiweze tukakosa. Sema amen. Na mimi nakuombea haya majira, Hii miezi mitatu Bwana atakusaidia. Hautatembea kafu, hautatembea so dry ukiwa hujajaa nguvu za Bwana. Kila siku amuka morning glory, njoo hapa, load yourself for the day. Sema amen. Siku ya mkesha njoo, load yourself. Kila siku ya Jumatano patikana kwa ibada, na ukifika usiketi. Fika, anza kuomba na kujijaza ili taa yako ijae mafuta kila wakati. Sikia, kama imejaa mafuta, Bwana atakulocate kwa haraka sana. Akifika atakupata uko tayari na ataenda na wewe, ama atakutendea kile ambacho alisema, atafanya kile kazi ambayo alitamani kufanya kwa maisha yako. Kwa hivyo Mungu amesema, ametupea neno, lakini inachukua gharama. Sikia mpendwa hapa, kuna ile Bwana nafasi yake na kuna nafasi yako. Salimia jirani, mwambie jirani yangu. Msalimie, nasema msalimie, mwambie jirani. Kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi yako. Mwambie taa Mungu amekupea, kujaza mafuta ni kazi yako. Ameamini. Unajua Jude chapter verse 20 nasema building yourself in the most holy faith. Yaani kujenga imani. Asemi ngojea Mungu akuje akujengee. Mungu alikupea imani. Anasema then build it. Build it kupitia kwa kuomba na kuomba in the Holy Ghost, kwa Roho Mtakatifu. Mara nyingi watu ambao hawajajenga ama wakifeli kufanya upande wa kwao, wanaonanga kana kwamba Mungu si mwaminifu. Lakini kuna umuhimu wa kujua nafasi yako. Sitaki niendelee kitu isikuwe ndefu. Tutaanza hapo hiyo ni Exodus 31. Anasema equip that person with spirit of knowledge, of revelation, of understanding. Ili sababu akiwa na hiyo roho ya mambo yote, atajua nafasi yake ya kufanya na afanye. Akijua hivyo atajua kile ambacho anahitaji kufanya, na akifanya upande wa kwake ya Mungu inakuwa ni rahisi. Sema amen. Na mimi nakuombea Mungu atatusaidia. Hautakaa. Sasa nimalizie hapa. Niliambia watu hapa, kila mmoja wetu Bwana ako na agenda nzuri kwa maisha yake hapa. Kama unaamini hivyo sema amen. Na mimi singependa nikuwe pastor wako numalize mwaka uangalie uone hakuna kitu imebadilika. Ni wewe uamini neno la Bwana na ulitimize. Na mimi nikuonyeshe jinsi ya kufanya na nikuonyeshe na wewe ushikimbie na neno na uone Mungu akitenda mambo yako. Rafiki yangu mmoja aliniambia hivi juzi. Unajua nilimkuza kutoka mbali. Kuna neema Mungu ameniwekea kufundisha watu, kufundisha kadhaa. Sasa huyo kutoka naye akiwa form 4, hata mimi nilikuwa nimetoka form 4, lakini kaanza kumaanisha. Ananitia moyo, ndiye aliniambia yale mambo yote tuliombea huo wakati Mungu alijibu. Ai, huo wakati nilikuwa naambia twende kesha nikitafuta mtu wa kunipeleka, kumbe nilikuwa namsaidia sana. Na hivyo akaniambia jambo. Alikuwa kama hii hali. Lakini tukaanza pale. Mungu akafungua njia. University akaniambia nimejaribu mara tatu. Na apply university, barua inakuja inashindikana. Nikamwambia raundi hii utaenda. Na akaenda na akamaliza. Na akaanza kazi, alifanya teaching. Juzi nilimpigia saa 6 ya usiku sababu kuna kitu ilifanyika. Tukaongea kidogo, akaniambia hata Mungu amenisaidia nimepata kazi ya government. Pigia Bwana makofi mazuri. Na akaniambia jambo. Akaniambia ilibidi nifuate ile process ambayo nilikuwa nakataa. Kuna wakati nimuongelesha akaniambia kuna hii process lakini mimi sitaki, sababu nikamwambia ifuate tu, ina shida. Iko limit, ni ya muda. Sasa juzi juzi akaniambia nilifuata hiyo na sasa nimeingia, nashukuru Bwana, ni muujiza. Ikawa anashuhudia. Sikia wapendwa, mara nyingi huwa tunaepa process. Lakini ukikwepa the process, ndio ilikuwa imeletwa na government, lazima ufanye hivi, si kama ile awali. Watu wakikwepa mchakato, the process, wana stagnate. Wakikwepa the process of God, wanazuilika.
Na njia moja ya process ni maombi. Ukiwa maombi na ukifuata tu ile neno Bwana anakuambia, guarantee utafika kwa hatima yako. Lakini watu wakitaka shortcuts, atajaribu na akae pale. Wengine watoke bila shortcut, wapite tu pale. Sababu kwa darasa ya Bwana hakuna shortcut. Sema amen kubwa. Kwa hivyo nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema kuna nafasi yako ya kushika neno na kufuata, ya kuitendesha ili uone Mungu akibariki maisha yako. Ili usibaki kwa kwamba ni neno inahubiriwa na haijafanya kazi. Na ndio nikasema huyu Bwana hakufurahia. In fact alikasirika sana alipoona hao watu wamekosa harusi. Aliona kuna gap, kuna kazi wangefanya pale. Kulikuwa na nafasi yao, alikuwa amewatarishia, lakini hali yao ikawa disqualify. Uzembe wao ukawa disqualify. Na hata wakati wanabisha hakuwafungulia, sababu chapter close asema siwajui. Siku alikuwa anawapenda sana. Sikia, hata kama Mungu anakupendaje, kuna mambo mengine kama hujatimiza, the laws zitakuzuia. Nafikiri sheria ya harusi ni ukifungiwa umefungiwa. Hata wakiomba na wafunge, huu mlango utafunguka, wengine wangoje harusi nyingine. Bwana mwenyewe, si nabii anawakataa, ni Bwana mwenyewe mwenye harusi anawaambia siwajui. Huyu ni mtu alikuwa anawapenda, lakini sababu hawana the qualifications. Mimi nakutia moyo mpendwa. Bwana afurahii wakati ambao unafeli. Si furaha hata ya mchungaji wakati uko mahali pamoja. Ni furaha ya Bwana kuona akikubariki. Kama hali yako huipendi, hata Bwana inamkasirisha zaidi. Kwa hivyo kile unahitaji ni kujua jinsi ya kufanya. Na hiyo tutakuwa tunaangalia leo jioni. Sema amen. Roho wa Bwana akikuja, ama ukijazwa hiyo pumzi ya Bwana, the breath of the Almighty, ni roho ya kupulizia uanze kuona tena, uanze kuishi tena, mambo yako yaanze kuona upya kwa njia ambayo ni ya kusimama kwa miguu yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua kwamba unaniwazia mema, kwamba uko na mambo makuu kwa ajili ya maisha yangu, kwamba uko tayari kunibariki, nami niko tayari kubarikiwa na wewe, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, unijaze na pumzi yako, unijaze na roho wako, unijaze na uwezo wako, unisaidie Bwana kwamba haya majira sitakosa majira yangu, nitaona baraka za Bwana, nitakuwa tayari kupokea kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umenitendea na nitaona ikitimia. Na sasa ninatabiria kila hali ya kwangu ambayo imekaa kuleta aibu iondoke kwa maisha yangu. Kila tawala zote zimesimama kuniletea aibu, ondoka kwa maisha yangu. Iambie, sikia neno la Bwana, majira yako imekwisha. Umasikini, sikia neno la Bwana, majira yako imekwisha. Aibu, sikia neno la Bwana, majira yako imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema magonjwa, sikia neno la Bwana, majira yako imekwisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema biashara yangu pokea uzima, jamii yangu pokea uzima, wito wangu pokea uzima. Hey, sema career yangu pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Sema jamii yangu pokea uzima, sema ndoa yangu pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Sema mambo yangu yanabadilika kwa wema kwa jina kuu la Yesu Kristo. Sema sitazuilika, sema sitakosa majira, nitafanyika kile Bwana aliniumba nifanyike kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini pigia Bwana makofi ya shangwe. Shangwe, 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 shangwe. Shangwe, shangwe pale nyuma. Naomba ikatimie 100 kwa 100 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akapulizie pumzi yake kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ambayo imekaa mifupa mikavu Ipokee uzima kwa jina la Yesu Kristo na ikaanze kuishi tena. Hiyo project ikapokea uzima na ikaanze kufanyika tena. Hiyo jambo ilikaa imekwama ikapokea uzima na ikaanze kuishi tena. Oh, thank you Lord Jesus. Inua mikono yako mshukuru Bwana kwa maana imetendeka kwa jina la Yesu Kristo. Sitakosa majira yangu, taa yangu itakaa imewaka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shakahita bado zioka lepahita mandida na ugabozi akale pete kapakata ya ugopo ya maletepe ziotele kalabalaba okopohozade ya mazita. I give you glory, Lord. We give you honor, mighty God. Be lifted forever. Be magnified, King of glory. Tuombe na wewe na Bwana atakutenda wema. Hujaokoka, ehe. Pigia Bwana makofi mazuri, asante kwa kuinua mkono. Kila mtu amefunga macho yake, inua mkono wako kabisa, hujaokoka. Hauwezi ukatoka hapo uende jona. Inua mkono wako, ama umerudi nyuma, ama unajua Bwana akikuita leo, haujui utakuwa wapi. Inua mkono wako na mimi nitaomba na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako kama hujaokoka, kama hauna uhakika kwamba Bwana akikuita utakuwa wapi, ni wewe unatengeneza mwenendo wako na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Wenye wameinua mikono, naomba upige hatua uje mbele, nasi tutaomba na wewe usaidie. Na kama pia hujainua mkono uko hapo, usitoke hapa bila wokovu. Ndio utaona ahadi za Bwana. Kabla ahadi ya Bwana timia kwa maisha yako, lazima hiyo taa ijae mafuta. Na iwe na mafuta, ili ijae mafuta ni kwanza iwe imewakishwa, iwe umeokoka, hapo uwe na mwenendo mzuri. Pia kama uko hapo na uko mgonjwa, piga hatua uje tuombe na wewe. Tukiimba hii wimbo na nikiombea wapendwa, njoo na mimi nitakuombea, naye Bwana ataonekana kwa maisha yako. Na pia kama uko hapo unasema hali zangu inakaa mifupa mikavu, Bwana ingilia kati, pia nakupa nafasi, unaweza ukakuja na mimi nitakuombea kwa dakika 2 kwa jina la Yesu Kristo. Lango, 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 lango. Mikono yako. Omba hii ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ni siku yako ya wokovu. Karibu kwa moyo wangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Shetani tumeachana, mimi ni wa Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nitakuishia, nitakutumikia milele. Kwa jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Acha niwaombee baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hawa wapendwa Bwana, ninaombea baraka za wokovu, maisha marefu, msamaha wa dhambi, ukawahifadhi, kuwasimamisha, kuwadumishe, ukawapiganie vita zote. Tangaza kwamba hakuna nguvu zote zitasimama mbele zao, hakuna nguvu za kuzimu zitawazuia, hakuna nguvu za kichawi zitawazuia. Na waombee ulinzi wa ajabu, na wajengee ukuta wa moto, watasimama, watahifadhika kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, watadumu, wataona wema wa Bwana kwa maisha yao, kwa utukufu wa jina lako Bwana. Ni asante, ni asante kwa maisha yake. Nasema mwelekeo mpya, natangaza mwanzo mpya, na nena baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe mchana na usiku, ukitoka na ukiingia, ukaone wema wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Karibu sana kwa ufalme wa mbingu. Karibu sana kwa nyumba ya Bwana. Mko mahali pa sawa na Bwana wabariki sana. Kaeni kwa nyumba na tuona Mungu akiwatenda vizuri. Tutaenda na huyu dada yetu na atawajibu maswali yote. Amen. Asante, you can follow.
Je, kuna neno,
Kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Inua mikono yako mbele za Bwana. Wa kanisa, naomba tuelekeze mikono yetu hapa, tuombee hao wapendwa kwamba Bwana anawaponya, hawatatoka. Mumekuja kwa mlima wa Bwana, hauwezi ukatoka jinsi umekuja. Unatoka hapo umeponywa na Bwana, unatoka hapo umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa wema wako, kwa mapigo ya Yesu tulipona. Nami natangaza kwa jina la Yesu kwamba kila magonjwa yayeyuke kwa mlima wa Bwana, kila tawala zivunjike kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu vunjika, achia watu wa Bwana. Natangaza upone kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza upone kwa jina la Yesu Kristo. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Hey, shakate masiakalaba. Kila mambo ambayo amezuia maisha yako yakupee njia kwa jina la Yesu Kristo. Kila malango yavunjike vunjike na ukaone wema wa Bwana kwa utukufu wa jina la Bwana. Natangaza ushindi mkuu. Fungua kinywa chako umwambie Bwana, napokea, napokea. Shakate, fungua, inua imani yako, umwombe Bwana, umwambie haitatendeka. Our affliction cannot stand another day. Umwambie Bwana, utoki hapa jinsi umekuja, umekujia muujiza wako. Ishakapateka pakata yozoka paletia kapakata yozoka patekata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, I declare and I declare whatever has afflicted, break in the name of Jesus. Let me take break. Oh, shita kapa katepa kata. Yokopa tekata. Let me take break. Let opposition break. Let give way. In the mighty name of Jesus. Tangaza uponyaji, tangaza uhuru wa Bwana na tangaza urejesho kwa jina kuu la Yesu Kristo. Bwana, ingilia mambo yako, kila tawala zivunjike, zikaachilia maisha yako, mwangaza mpya, mwangaza mpya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I declare light, breakthrough in the name of Jesus. Heshakati mazokata, a touch of God, a touch of God, a touch of God. Unguzo wa Bwana, unguzo wa Bwana, unguzo wa Bwana, uponyaji, milango iliyofunguka kwa jina la Yesu Kristo. Elakatamazuka pakatepete yozokopopia makula liezekete mada. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, ukombozi kwa jina la Yesu, ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Whatever power that has afflicted you, by the reason of the anointing of God, I declare that every chain break. I declare yoke destroyed by the reason of the anointing. I declare every altar that has stood to oppose you, I judge it by the reason of the anointing of God. From this altar I declare to break in the mighty name of Jesus. By the reason of the covenant of Jesus, I break every covenant of the enemy over your life, over your life, over your life, over your life, over your life. Yekapakapazukapa yopopondiana kulaba yozokapandagada. I declare and I declare that you shall overcome and you see over your life. Whatever tormented you, I judge in the name of the Lord. Oh, I decree restoration in the mighty name of Jesus. No more shame, no more affliction. In the mighty name of Jesus. Father, I thank you and I give you glory. I praise your holy name. Oh, be lifted forever. Let there be liberty. I connect you. Bwana, kukawa na ushuhuda ya matendo yako makuu na kushukuru Mwokozi na kubariki Bwana wa Bwana. Itendeke kwa wepesi utukufu wa jina lako. I give you honor, I praise your holy name. You Lord Jesus. Receive all the glory, receive your honor. In Jesus' mighty name we thank you. Pigia Bwana makofi mazuri. Rudi ukifurahia Bwana amekutendea. Amen and amen. Asante kwa Bwana wabariki. Tunaweza tukaketi. Ningependa tumtolee Bwana sadaka nzuri. Tulipa na M-Pesa 99, PayBill 99 1070. Account to A NYALI WEST. Kila mtu chukua sadaka, pasiwe mmoja ambaye atabaki. Kama jirani yako hana sadaka, utampea sadaka. Uangalie jirani yako, muulize kama ako na sadaka, ama uangalie kama hana sadaka umpe. Sababu sisi wote ni wakubarikiwa. Kuna kitu Mungu anataka kufanyia kila mmoja wetu. Ukipea mtu sadaka utakuwa umebarikiwa mara mbili. Baraka usione kama ni mbali. Na sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Kwa hivyo chukua pia bahasha ya fungu la kumi utayarishe. Fungu la kumi ni 10%. Kumi, 1,000 ni fungu la kumi. Akupea 100 shilingi 10 ni fungu la kumi. Amen. Kupea 1,000, 100, 10%. Tusije tukatoa kama wale ambao ni wa dini. Anatoa 100 na anasema 120, anasema nimemalizana na Mungu mapema. Mwaka wote, kila mwezi 10 10 10. Hiyo ni fungu la kumi. Haitolewangi hivyo. Wewe uko nafasi. Amen. So, 10% ya kile Mungu amekupea. Ndio nyanyangu alikuwa anatoa hivyo. Sema tutatoa fungu la kumi hiyo Sunday. Alafu hiyo mwaka wote amemaliza hiyo chapter. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Special seed here. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii sadaka yangu ikakubalike mbele zako, ikanene mambo makubwa, ikanene kwa ile sauti ambayo siwezi nikaongea, kwa jina la Yesu Kristo. Sema ikanirudie ikiwa imejumuishwa mara mingi, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya sadaka zetu zikakubalika, ukatubariki. Bwana, ikarudie watu wako ikiwa imejumuishwa, ikafungue milango mikubwa. Hata haya majira acha kukawa na tofauti mkubwa, kutukuza na kuinua kama kwa maana mwaminifu na mwema, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen and amen. Kwa hivyo ningependa tumtolee Bwana sadaka zetu na Bwana atatubariki. Give unto the Lord. Mission seed, local mission seed. Na ningependa tusaidiane hizo bahasha za local mission, we know what we need to do. Alafu we out this place. Kuna kitu ningependa niseme kwamba Number one, last time tulitoa kuhusu nini fence, bado committee itakuwa ina nini na inakutana, they finalize waone vile wataifanya, sababu kuna mambo ilisemekana kwa mjengo inafaa iangaliwe, so hiyo ndio ilichelewesha kidogo, lakini itakuwa. Bwana akubariki. 5,000.